Kwa maturity ya wachezaji walioko Simba na Yanga, aina ya utamaduni ambao umekuwepo siku hizi tunaona mpaka Tanzania Prisons akitaka kucheza na Young Africans kuna watu wanaweka milioni 30 pale. Tunaona Dodoma Jiji, yes, anataka kucheza na Simba, utasikia kuna mbunge wa Dodoma mjini
Na inawapalia, iliwapalia.
Yes, ameweka mzigo mezani.
Anthony Mavunde kaweka mzigo, lakini kwenye mechi tu dhidi ya Simba, unanielewa, na vitu vinaenda kucheza.
Ah, weka zote bwana. Mweke vizuri bwana. Mheshimiwa Mavunde anaisupport Dodoma Jiji na huwa anaye kwenye kila mechi. Hata sisi Yanga tukicheza na Dodoma. Dodoma huwa anapa motivation bwana.
Lakini ikicheza na Simba eh.
Ni kama ile kampuni ambayo iliweka mzigo kwa Tanzania Prisons kama
Zote, timu zote.
Yes, ambayo ataifunga Yanga.
ataifunga Yanga, unaikumbuka
Waliweka pia wakicheza na Simba Prisons.
Lakini ile ya kule ilikuwa kubwa zaidi kuliko hii ya mahitaji.
Nategemea pia na mahitaji ya mechi husika, lakini huwa wanatoa. Yaani hapo kwanza kwa Mavunde paweke sawa. Mheshimiwa Mavunde huwa anatoa motisha kwa timu zote. Sisi Yanga wamecheza na Dodoma wakishapewa motivation, na pia watani wetu wamecheza na Dodoma wakipewa motivation. Kwa hiyo sisi tukishinda wakakosa kupata zile hela, ni sisi quality yetu imekuwa bora kuliko wao.
Kwamba Mheshimiwa Anthony Mavunde anaweza akaweka mzigo pale kwamba Dodoma Jiji mkiwafunga Yanga mimi mtakuwa mmenipa furaha kweli kweli, mimi kama mbunge wa Dodoma mjini.
Sasa wewe unasema furaha yake, unasema point 3 za Dodoma Jiji.
Ali, turejee kwa namna gani ambavyo benchi la ufundi la Yanga linazungumza mara baada ya matukio ambayo mliyapata dhidi ya Monastir, kwa sababu Monastir tulizungumza hapa kule Tunisia, si timu ambayo unasema ni timu bora ama ni timu kubwa yenye uwezo kuizidi Yanga, lakini mbele yake mlishindwa kupata alama tatu na mlishindwa kufurukuta na hasa kuruhusu magoli katika dakika 15 za kwanza. Kiufundi zaidi nataka nifahamu nini ambacho Mwalimu Nabi amejaribu kuteta na wachezaji kuona umuhimu sasa wa kutumia ardhi ya nyumbani katika dakika za mwanzo at least kupata matokeo kwenye hiyo mechi dhidi ya Mazembe.
Unajua katika mistake kubwa tuliifanya kama Watanzania wote ni kuiunderrate Monastir.
Ndio.
Mimi nitakwambia nikiwa honest kabisa hapa, na hii mnaweza mkaweka kwenye kumbukumbu. Sisi kwenye kundi lilokuwepo hakuna timu tishio kama wale Monastir.
Kivipi?
Monastir wapo kwanza, walianzia Champions League. Ukumbuke. Unajua hawana historia hapa karibuni ya michuano ya Afrika. Lakini current ni miongoni mwa strongest team pale Tunisia. Ngumu kweli kweli. Tunisia ligi yao sasa hivi na pot A na B. Tunafahamu wanaendeshwa A na B. Esperance akiwa anaongoza huko A, yeye anaongoza B. Ambako ndaki yupo na kina Club Africain huko. Yeye anaongoza Monastir kule. Lakini Champions League huyu alitolewa na Al Ahly. Si unaelewa? Ndio akadondokea Club Africa, akadondokea kwenye Confederation. Shirikisho huku huyu ndio kafanya sasa hivi hatuna bingwa mtetezi kwenye mashindano. Yaani yule Berkane alitolewa na Monastir kwenye playoff ile kama unakumbuka. Alipigwa moja Tunisia akaenda kupata suluhu Monastir kule Morocco. Kwa maana yake ni kwamba tumekutana na timu ngumu kweli kweli Tunisia.
Lakini Berkane alipigwa hata hapa Dar es Salaam msimu uliopita, si ndio?
Yaani kwenye zile alipigwa Dar es Salaam lakini kule ikawaje Morocco.
Alishinda.
Sasa nazungumzia playoff ya Confederation ambayo ilifika hatua ile kama sio sisi na Club Africa, ile playoff ya mimi na wewe. Bingwa mtetezi kwenye playoff zile mara nyingi huwa anakuonyesha makucha yake. Lakini yeye alipokutana na Monastir Berkane alipigwa Tunisia akaenda kupata bila bila kule Morocco. Maana yake ni kwamba hawa jamaa kama wana strength ya kuweza kuhakikisha wanapata point au wanamzuia Berkane asifunge goli away, that means ni timu nzuri. Kwa hiyo walifanya walichoweza kukifanya kwenye quality yao, kwenye klasi yao. Ndani ya dakika 16 zile wakacheza na concentration yetu wakamaliza mchezo. Maana unaona baada ya pale tukarudi mchezoni, lakini ilikuwa ni too late. Tulianza kupossess, create nafasi, lakini ilikuwa ni too late. Tushapata goli mbili na mchezo ukawa umeshamalizika. Sasa hiyo ndiyo aina ya mpira wa group stage kwenye michuano ya Afrika. A single mistake ina count. Inaweza kama mkaanza mechi na dakika 5 mechi ikawa imeisha. Yaani mechi ya dakika 90 ndani ya dakika 5 mkaa shughuli mshaimaliza.
Lakini hali kama Monastir unaweza ukaitem kama the strongest team mlionayo kwenye kundi la kwenu.
Kwenye kundi letu.
Twende pole pole. Vipi kuhusiana na TP Mazembe ambayo ndio timu yenye mafanikio makubwa kwenye continental football kuliko timu nyingine yoyote mliokuwa nayo kwenye group lenu?
Yes. Yes. Sasa hapa unachanganya vitu viwili. Unachanganya historia na current performance. Historia inatuonyesha Mazembe ndiyo timu kubwa kwenye kundi letu. Lakini current performance, strongest team ni Monastir. Sio, unaelewa?
Kwa TP Mazembe wako chini.
Monastir kwa opinion yangu mimi, based on research ambayo nimeifanya, Current performance.
Kulingana na
Yes, sasa hivi historia we all appreciate ambacho Mazembe amekifanya kwenye mpira wa Afrika. Lakini current performance Monastir wana strongest team. Hili Oscar utakuja kuliprove hawa wawili walikutana kwenye mechi mbili. Lubumbashi na pale Olympic Rades. Kama sitakuja kwenye kipindi nitakupigia simu sha.
Mimi nadhani kwa kuanzia tuanze kupima uwezo wa TP Mazembe kwenye mechi ambayo mtacheza weekend. Kwa sababu tayari mmecheza na Monastir ambayo wewe una kwa maoni yako una account kama timu bora kwenye group mlilokuwa nalo.
Sahihi kabisa.
Sawa, nyuma ya TP Mazembe. Mna mechi na Mazembe ambayo mnacheza weekend. Kwa nini tusianzie hapo?
Sahihi. Hii mechi nimesha kuwa wazi toka mwanzo kwamba hii ni mechi ya nyumbani na tunakwenda with all effort ya kuhakikisha tunapata alama tatu. Hakuna mahali nimesema Mazembe ni timu ndogo. Hata wewe wakati unaelezea hapa sio Mazembe quality yao iko by far by Yanga. Mimi sasa hivi siwezi kubishana na fact zako mpaka nitakapomaliza dakika 90 na Mazembe. Si ndio? Mimi nimekwambia kuhusu Monastir kwa sababu nimeona, nimekuwa nasoma historia yao, lakini nimeona baadhi ya michezo yao na nimeona wakicheza mechi dhidi yetu. Lakini TP Mazembe wao wametoa fact zao kwamba wamedrop kidogo, lakini bado hawajadrop kwenye standard za Young Africans.
ambayo pia akiiweka kwenye mizani TP Mazembe bado ipo juu kuliko Yanga.
Yes, anaiona bado ipo juu kuliko sisi. Sasa mimi hilo nitakwenda kumjibu huyu kwenye dakika 90 pale Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Ila langu mimi yeye nimwambie asubiri mechi mbili kati ya Mazembe na Monastir, ya Lubumbashi na ya Tunisia. Yeye atakuja kuprove na yeye kwamba Ali alikuwa sahihi au hakuwa sahihi kwenye kundi letu ni timu gani ni strong kuliko zote. Ila swali lake yeye la Mazembe yuko bora juu yetu, mimi kipindi hichi shekhe nachukua na save.
Ndio.
Jumatatu
Ili utakapoenda kupanda ngamia, yani kuna ngamia tena.
Lubumbashi hamna ngamia kule, kuna putuluu tu shehe.
Kwa utaenda kutumia putulu kule baada ya shughuli hapa kumalizika.
Nasemaje?
Ehe.
Jumatatu inshallah tutatafutana mimi na bwana.
Sawa.
Lakini mimi kwa opinion yangu Mazembe bado ni timu nzuri, lakini kwa kundi current form huwezi kucompare na Monastir.
Yes.
Lakini sisi tunacheza home, lazima tuwe na hiyo advantage ya kutumia.
Ukiwaweka Mazembe na Young Africans kwa opinion ya kwako.
Kwa current form za sasa hivi,
Ndio, kwa current form.
Current ameiweka Yanga juu, ameiweka Yanga.
Twende kwenye current form.
kwa current form
Kwenye weight ya Simba, sorry, ya Young Africans na TP Mazembe.
Wewe Simba imekaa sana eh?
Yes. Simba pia wako Champions League.
Kwa hiyo imekaa sana kichwani.
Ndio the only team Tanzania iko Champions League.
Sasa the only imetoka wapi? Tunafahamu kaka mmoja ya ushirikisho.
Si umeniuliza why Simba ipo?
Sasa neno only imetoka wapi?
Sawa, tupimie uzani.
Yeye nini bwana wewe?
Tupimie uzani. Kwenye current.
Nimwambia Mazembe umefanya signing sasa hivi, umeziingiza. Of course uliona juzi yule striker Mzambia Ngonga alifunga pia na goli kwenye mechi na Bamako. Nahitaji kuwaona zaidi TP Mazembe. Niseme kwamba they are far better compare na Young Africans. Nahitaji kuwaona zaidi. Lakini current sasa hivi ukiniambia Mazembe na Young Africans, bado naona mechi itakuwa ni 50-50 Benjamin Mkapa. Yaani ni 50-50, yes.
Kwa hiyo kama Young Africans na TP Mazembe wako kwenye
Kwenye level.
Yes, sasa hivi mimi naona ni 50-50 mechi yetu. Sio mechi ambayo odds zinakwenda 70% kwa Mazembe au 30% kwa Yanga. Kwenye mzani naona ni 50-50 based on signing wanazozifanya timu yetu sasa hivi ilivyo, performance yetu kwenye mzani is 50-50. Na ndio kauli ambayo nawaambia mashabiki wa Young Africans. Jumapili sisi tuje kwa ajili ya kuenjoy football kwa sababu timu mbili bora zenye uzani wa mafanana zinakwenda kucheza. It's not about Yanga na Kibonde. Unaelewa, ni timu mbili bora kwenye uzani ambao kwa sasa hivi unaweza ukaziweka sawa.
au TP na Kibonde.
Au TP na Kibonde, no, sio mechi ya namna hiyo. It's 50-50 game ambayo wewe unakuja kuenjoy football na ukiwa unakuja kutarajia mpira mzuri. Sasa faida ambayo sisi tunaipata Oscar kwenye mechi dhidi ya Mazembe, sisi kwenye squad yetu tuna wachezaji wanne watano ambao wamecheza AS Vita. AS Vita na Mazembe ni dabi pale Kongo. Ukiwa na hawa wachezaji, sio unajua pressure ya dabi ni tofauti na pressure ya mechi ya kwenye group stage. Pressure ya dabi ina upekee wake. Kwa kama wachezaji wameweza kucheza dabi against Mazembe na wakaweza kwenye nyakati tofauti tofauti kuondoka na alama moja au alama tatu, that means hawa wanaweza kuinfluence wachezaji wetu wengine, wakawaambia ni level ipi ya performance, level ipi ya commitment, level ipi ya fitness tunatakiwa tuwe nayo kupata matokeo dhidi ya timu. Kwa hiyo mimi na mchezo wa Jumapili, mashabiki wetu waje kwa wingi na ninaamini inshallah tutaondoka na alama tatu siku hiyo.
Sawa, ni ALLY Kamwe huyu na tumekuwa naye hapa, amezungumza zaidi vile ambavyo wao wanaitazama mechi yao muhimu zaidi ya siku ya Jumapili kati yao dhidi ya TP Mazembe. Wakati tunaimaliza hii, bila shaka slogan tayari, kwa sababu ni mechi ngumu, naona slogan zinaanza kwenda kila mahala hivi sasa. Huwa unajua hizi mechi Oscar wenyewe lazima waziendeshe na slogan ili ziwe rahisi zaidi.
Na slogan.
Tayari meshaiweka hadharani.
Sisi wakati tuna launch mechi ya TP Mazembe before hatuja kwenda Tunisia, tuliwaambia hii mechi inapigwa Jumapili, kwa sisi tuliita ni Wananchi Super Sunday.
Yes. Wananchi Super Sunday.
Yes, ni Jumapili yetu ya kipekee kabisa, Jumapili Super ambayo tunaamini tutakwenda kufurahi.
Mbona sasa hivi kama mnapunguza hizi slogan eh? Mwanzoni zilikuwa zinapiga bu bu. Yaani ukizisikia unastuka bu bu. Unasema kuna balaa kubwa limeenda kutokea hali eh.
Unashtuka. Sasa nikwambie kitu kuhusu hizi slogan. Hizi slogan zina faida na athari yake. Kwa muda mrefu watu walikuwa wanazungumza tu faida, kwamba sasa hizi zina boost confidence ya wachezaji zinakwenda, lakini nobody alikuwa anagusa upande wa athari zake, kwa sababu hatujawahi ku experience athari.
Sawa.
Hizi slogan zinagusa sehemu tatu. Wakati wewe unawaza zinakwenda kuboost confidence ya wachezaji wako, mind you, zinakwenda pia kuinua hasira za mpinzani wako. Yaani wewe leo ukimwambia Mazembe tunakuja kuuana kwa Mkapa, yeye anakuja kuuana kweli. Si ndio bwana Oscar? Unaelewa? Wakati wewe unahisi tu kwamba una boost confidence ya mchezaji wako, jua unaibua pia hasira za mpinzani.
Hasira kwa mpinzani.
Lakini la pili, hizi slogan zilizokuwa tunatumia kipindi cha nyuma, unampa hope kubwa shabiki wa mpira wa miguu.
Shabiki ya.
Yaani akija na 3,000 yake ashalipa, umwambie leo wachezaji wetu wanaenda kufa uwanjani.
Kabisa.
Dakika 90 zimeisha, hawajafa na hajashinda. Yaani watu wanatoka wako wazima, hamna msiba, hamna nini, na hajapata point 3.
Hamna neno. Na hajapata pointi 3.
Matokeo yake ndio wanatoka nje pale, vurugu inakuwa kubwa.
Ndio.
Hasa mimi nikasema, tumezungumza, nikamwambia viongozi wa Young Africans, now tuanze kuambia mashabiki wetu slogan ambazo zitawafanya waje wa enjoy football.
Okay.
Sio kuja kukamiana hapa, hatuji kuuana na watu. Tuje tu enjoy football kwamba bana, hii ni Super Sunday, Jumapili nzuri, it's TP Mazembe na Young Africans, njoo enjoy football.
Ndio.
Sisi tupo Tunisia pale Oscar, tuliangalia mechi ya Esperance na El Merreikh. Sisi tumekaa pale siku 4, mimi sikusikia Esperance wakisema bana sasa hawa El Merreikh hawa ni gula shingo gula mbavu, watakufa hapa kwa Olympic Rades. Lakini uwanja ulijaa vizuri tu na mashabiki walishangilia mpaka dakika 90 mechi bila bila ujue.
Yeah.
Lakini jamaa hawajakaa chini, wanashangilia bado mpaka dakika 95 wakapata goli lao moja na mechi ikaisha kwa ushindi kwao.
Wananchi mka enjoy mechi siku ya Jumapili, na ALLY Kamwe amezungumza vitu vingi sana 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 sana, motisha ambayo wameipata wao kutoka kwa jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wameipokea na wameahidi
Hiyo daktari ni daktari.
Imetamkwa kinamba 10.
kinamba 10.
Tuna namna yetu ya utamkaji.
Kinamba 10 Ali, tafadhali tulia.
Wewe si mgeni umekuja. Tuna namna yetu ya kuendesha namba 10.
Tulia, tulia, tulia.
Naam, twende mama.
Tulia, tulia.
Sawa. Sawa Dr. Oscar.
Sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuja kula ubwabwa, lakini milioni 5 hizi milioni 10 magoli yatafungwa.
10, 10, 10. Nimemwambia Mayele nataka milioni 10.
Magoli mawili yatafungwa, kwa hiyo milioni 10 zitakabidhiwa.
Sasa wewe iweke vizuri.
Sasa si goli moja milioni 5, manake sikawaambia kwani sawa, milioni 15 zinaenda kwa bwana harusi, si ndio
Unaona? Sasa useme magoli mawili yatafungwa. Tukifunga matatu.
Lakini sasa 3 kwa ngapi?
Oscar?
Inaweza kuwa 3 kwa 5. Unaelewa? Maana magoli yanafungwa upande mmoja tu.
Bwana, huu usingemruhusu aongee.
Ali, sisi bwana tunaifunga na tunamaliza nawe. Tafadhali kwa sekunde moja sana, viingilio bila shaka viko hadharani.
Shukrani bwana.
Zungumza hapa na mashabiki wa Yanga wakati tunakwenda kuimaliza hapa kick off number 1 kwa wakati huu.
Yes. Bwana, kwa capacity yetu ya Benjamin Mkapa, namba kubwa ipo kwenye mzunguko.
Ndio.
Na huku mzunguko kiingilio kabla ya siku ya mchezo ni shilingi 3,000. Ili siku ya mchezo kwa maana Jumapili itakuwa ni shilingi 5,000.
5,000.
Na hapo umenikumbusha jambo la msingi kabisa wakati tunamalizia.
Ndio.
Mashabiki wa Young Africans niwaambie siku ya Jumamosi tutakuwa na jogging ya hamasa kwa ajili ya mchezo huu. Tumewasiliana pia na wenzetu hapa wa wenzetu wa radio kule EFM jogging kwa ajili ya, unajua lazima upate experience kwa watu ambao wana uzoefu, si ndio?
EFM. EFM jogging.
Ndio, ndio, ndio.
Ni one of the best jogging ambayo tuko nayo kwenye mkoa wetu huu.
Nchi hii.
Tutaka tuunge nao nguvu, tusaidie matawi yetu yote ya mkoa wa Dar es Salaam, tutengeneze jogging, tuwe fit. Unajua lazima tujiandae. Unajua kuna dakika 90 kushangilia kama hauko fit na kuwa nayo inaleta shida. Kwa hiyo Jumamosi tutaanza jogging yetu Dar es Salaam. Leo baadaye tutatangaza ruti yetu na tutafika pale makao makuu kumalizia. Lengo ni kutengeneza hamasa, lakini pia mashabiki kuwa Fit kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa TP Mazembe. Kwa hiyo viingilio bwana ni shilingi 3,000 mzunguko, ni shilingi 10,000 VIP C, 20,000 B, VIP A ni shilingi 30,000. Nyie kama namba 10 tunawakaribisha sana. Hakuna free pass, kuna gate pass za bure, lakini viingilio itabidi mlipie.
Aha.
Sisi tuko vizuri bana.
Tuko sawa. Mbona tuonaje?
Tulishavuka huko yani.
Tulishahama huko.
Kwani nilisema kama mjavuka?
Tuko sawa sawa.
Tuko level nyingine.
Mbona kama mmehisi nimewashambulia?
Sisi tuko uwanjani yani.
Mbona mmehisi kama nimewashambulia?
Sisi tuko uwanjani kwenda kuona 50 kwa 50 ya TP Mazembe na Young Africans.
Tukaenjoy MC na Young Africa. Bwana, sisi tunaifunga hivi. Oscar amekuwa hapa. Mimi naitwa Esther Maongezi. Shukrani za dhati sana kwako ALLY Kamwe kwa kuwa nasi hapa kwenye namba 10 ya TVE na bila shaka.